Yes, mambo vipi guys? So naamini uko poa na una afya njema kama kawa kama dawa. Jina langu naitwa Director Wezo. Najua wengi wao mnanifahamu vizuri kabisa na mnafuatilia mafundisho yangu hapa YouTube. Kikubwa zaidi, kama wewe mara ya kwanza unakutana na hii video, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Na kama una jambo lolote unataka kuniuliza, basi unaweza kudondosha comment yako hapa chini. Na pia kama unahitaji mawasiliano na mimi, basi unaweza kunicheki kwa namba ambazo unaziona hapo chini. Na leo tunaendelea pale tulipoishia, jifunze kufanya effect au jifunze kuedit movie za kichawi. So tulifanya season 1 tukaenda speed sana, season 2 tukaenda speed sana, lakini bado tujamaliza, tunaendelea. Lakini tunaendelea mdogo mdogo. Mkiona kimya sana, so majukumu mengine yanaendelea, lakini hapa tunaendelea tulipoishia. Na kama ulivyoiona video ulipofungua hii tutorial kwa kukutana na video ambayo inaonyesha kwamba nguvu fulani hivi ya jamaa ambayo anayo inaonekana kwamba ananyanyua mawe, ana nguvu fulani hivi ya kimiujiza kidogo. Kwa hiyo leo tutafanya hivyo. Na video ambayo nitatumia leo ni hii hapa ambayo niliandaa kabisa, ni hii hapa video. So leo nilikuwa nimetulia kidogo, nikamwambia ndugu yangu hebu twende maeneo, lakini naona alikuwa busy. Kwa hiyo hapa nilitega tu mimi mwenyewe kamera, nikatega kamera, alafu then basi nikarekodi. Sasa hii ndio video ambayo tutatumia. Tutatumia, inaonekana kabisa video yetu ni hii hapa kama unavyoiona. Na sound track tutatumia kwa wale ambao hawajapata hizi effect, basi hii plug wanabidi wafanye mchakato wowote ili waweze kupata hii plug. Ni nzuri sana kwa wale ambao wanafanya editing kwenye masuala zima la filamu. So hizi zinakuhitaji sana zaidi ya sana. Kwa hiyo naamini leo tutaenda darasa letu litakuwa sawa kabisa bila shaka. Kwa hiyo acha tupate na sound zetu vizuri. Tupate na sound zetu vizuri, tupate na sound ambayo iliyokuwa bora zaidi. Tutapata sound nzuri leo. Yes, hizi ndo effect pia. Hizi ni effect ambazo zipo humu. Kwa hiyo naamini leo nadhani sitatumia sana effect nyingi, lakini leo nitatumia hapa kwenye sound track. Yes, okay. Kwa wale ambao hizi sound track hawajapata hizi plug, basi wanaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ambazo zinapita hapo chini, wakapata sound nzuri sana, zitawasaidia sana kwenye kazi zao. Kwa hiyo acha leo nitakuwa naweka na sound track moja kwa moja kama hivi. Sawa. Sasa nilichukua tayari effect za mawe, nilikuwa tayari nishazi download. Hizi hapa siwezi kuwadanganya. Nenda pale YouTube, andika jina la kitu ambacho nakitaka, screen, utapata kitu ambacho nakitaka, utafanya effect. Kwa hiyo hii mimi nitaichukua, nitaiweka juu ya hii video. Oh, sorry. Juu ya hii video nitaweka hii hapa, na video yetu itaanza. Okay, sawa. Yes. Hii ndio video yetu. Taanzia hapa. Hapa. Okay. Kama ilivyo kwa kawaida nitaenda kwenye effect, nitaandika key ambayo ni hii hapa. Nadhani nilishaelekeza sana namna ya kutoa screen. So nitaichukua, nitaweka kwenye hii video ambayo effect ya hii ambayo yenye mawe. Alafu nikimaliza nitaenda kwenye effect control. Nikifika kwenye effect control moja kwa moja nitakuja click hapa, alafu nita click hapa kwenye haya mawe. Alafu then nitakuja hapa nita click, nitasema okay, sawa, itakuwa hivi. Sasa hii nitaisogeza, nitaweka hapa, manake itaanza hivi, itaanza hivi, ifike hapa hivi, itakuwa Sawa, sasa hapa kuna sound. Unajua kitu kimoja, unapofanya effect au unapo edit movie yako kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe lazima uzingatie, yani unabidi uzingatie kipindi unafanya. So kitu unachokifanya pia kiendane na sound track. Yaani kama kuna sehemu inatisha kidogo au kuna attention ya mshangao, basi tengeneza yale mazingira na hiyo sound track unayoweka ziendane kuwa sawa. Sasa acha tuchague sound track ambazo zitakuwa zinapiga wakati jamaa anafanya miujiza yake. Acha tuone. Acha kuna effect moja niliona hapa, sound track moja hivi, hiyo ndio itakuwa vizuri kutumia. Yes. Yes, hii itakuwa nzuri, nikitumia hii itakuwa nzuri kwa sababu inatengeneza kuweka attention. Huwaga napenda sana kutumia hiyo sound track kwa sababu inatengeneza attention, mtu kuendelea kuangalia kitu gani kinatokea. Kwa hiyo hiyo nitaanza, inapoanza pale tu itaanza kunguruma, alafu yanapokuja kunyanyuka haya mawe anatumia nguvu zake, basi itakuja kuongezeka na hiyo sound track nyingine. Sitatumia sound track moja au mbili, nitatumia tofauti tofauti ili kuendelea kuweka attention, mtu aendelee kushawishika au aendelee kuwa na hamasa kuangalia kile kitu ambacho kinaonekana au kinatokea. Ushauri tu, usipende kutumia sound track kwamba ambayo haileti maana, inakuwa make sense kabisa, unaona kabisa hakuna kitu chochote kinachomaanisha, lakini tengeneza sound track ambayo inamaanisha, yani tumia sound track ambazo inamaanisha. Yani hata kama kuna mtu anatembea na nyata kama kwenye majani ambayo yamekauka, basi kuna sound track zake hata humu zipo. Una nyata lakini zinasikia kwa mbali. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi, kuna siku nitakuja kutoa somo la kutengeneza sound track kuweka kwenye filamu zako ili ivutie pia. Kwa hiyo acha tuendelee hapa, kwa sababu hapa ina download. By the way natumia internet, kwa hiyo kila nikifanya effect huwaga na download na naweka hivi. Lakini unaweza kudownload pia kabla hujafanya chochote, ziwe tu unazihifadhi ili kipindi unafanya effect ufanye bila kupata tabu yoyote ya kuanza kudownload na nini na vitu vingine. Ila mimi nafanyaga kwa sababu najua tu kwamba internet ipo. Okay. Ipo hapa. Kwa hiyo hapa nitafanya kitu kimoja. Nitaanza kuweka mwanzo, itakuwa hivi. Itakuwa ikifika hapa nataka kidogo ibadilike pia, kuna sound nyingine. Okay, nitatumia hizi mbili. By the way, ngoja nifanye hivi. Hizi mbili nitatumia kwa sababu naona zinafaa. Nitaidownload hii. Nitakuonyesha namna gani ninavyotumia. Najua unaangalia vizuri kabisa namna gani mimi ninavyoviweka ili viweze kwenda sawa. Nitachukua na hii, nitachukua na hii, naichukua na hii. Napangilia hivi ili uweze kuvutiwa na hiki kitu ambacho kinachofanyika hapa. Sasa kuna baadhi pia nitachukua. Acha nifanye hivi. Itaanza hivi. Hapana. Ije hii hapa. Tufanye hivi. Inakuwa hivi. Sasa kuna video moja hapa nataka pia inapokuja kugonga hii hapa, hii basi ibadilike iwe wide. So kuna wide nilipiga hapa, acha nione wide hii hapa. So nichukue hii wide, acha nipandishe hii hapa, nichukue hii wide niweke hapa. Kwa hiyo nataka kidogo, yani hata unapobadilisha picha yako kama kutengeneza kitu attention, basi jaribu pia kuendana na sound track zako. Kwa hiyo nafanya hivi, unaona eh? Kwa hiyo hapa itakavyokuja hivi, taangalia itakavyogonga hapa itabadilika. Kwa hiyo itakuwa inafanya hivi, unaona eh? Kwa hiyo kuna attention fulani hivi mtu unamwacha hoi, yani kwamba kuna kitu gani hapa kinaendelea. Kwa hiyo mtu ataendelea kuangalia movie yako. Kwa hiyo itakuja hapa itaendelea kunguru. Sasa kipindi, kumbuka hapa kuna soundtrack ambayo tumeweka inanguruma kwa mbali ambayo ni hii hapa. Hii inaendelea kumhamasisha mtu aendelee kuangalia kitu chako. Kwa hiyo umeweka uoga ndani yake kwamba kuna kitu gani kinatokea, au umemweka attention ya stock hapa, endelee kuangalia, endelee kustay hapa ili uendelee kuona kwamba kitu gani kinatokea. Kwa hiyo tutafanya kitu kimoja, tunakapokuja hapa hivi inakuwa hivi. Sasa kwenye haya mawe sasa yaende mbele, kuna soundtrack nyingine ambayo tutaweka. Then mimi nitabonyeza control K kukata hiyo video ambayo ya hii mawe. Control K nitakata. Nadhani nilielekeza namna ya kutumia shortcut kwenye Premiere Pro. Kama ndo mara kwanza unaiona hii video, basi unaweza kupitia zile video ambazo nimefundisha kuhusu Premiere Pro. Jifunze Premiere Pro sehemu ya kwanza, au ile jifunze Premiere Pro full video Swahili. Unaweza kujifunza, kuna sehemu ya kwanza mpaka ya 6. Kwa hiyo unaweza kujifunza ukajua shortcut namna ya kutumia hizi. Kwa hiyo hapa tutafanya kitu kimoja. Tutafanya kitu kimoja, haya mawe nitakavyokuja hapa, so nitakuja kwenye effect control, nita click hapa kwenye scale hapa mara moja, alafu nitasogeza mbele kidogo, alafu nita zoom, manake haya mawe yatakuja mbele kwa sababu jamaa ashatumia nguvu zake, haya mawe yaje mbele. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa hivi. So imewahi sana, kwa hiyo nitachukua nitasogeza hapa hivi. Yes, itakuwa hivi. Acha ziwahi kidogo. Tusogeze hapo. Okay, nisogeze hivi kwa hivi kidogo, itakuwa hivi. Yes, kwa sasa hii isogee kidogo hivi. Sasa click hapa ili tuzumu vizuri iwe hivi. Alafu tuta click hapa, tutaweka sawa. Yes. Kwa hiyo hapa kwenye kurusha haya mawe, kutumia nguvu zake kusukuma haya mawe, tutaweka sound track nyingine tofauti. Yes. Okay, tuangalie kidogo soundtrack kidogo inaleta tension. Yes. Hiyo tutatumia tu, tutatumia hiyo.
Tutumie. Then kama unataka kuipata hii, unaweza kuja tu hapa kwenye nyota uka click mara moja kwenye nyota hapa, maana yake zile unakuwa tayari ushazidownload. Tunaangalia hapa, unaichukua unakuja kuiweka hapa, yenyewe itakaa sawa, itajikava sawa, itarecover kwa sababu hiyo unakuwa tayari ushaidownload. Kwa hiyo hata kama internet hamna itarecover tu yenyewe, afu then utakuja kuweka hapa, itaonekana. Aha. Itasogeza huku. Kwa hiyo nataka ishie hapa. Kwa hiyo video yetu itakuwa hivi. Effect yetu itakuwa mwanzo mwisho itakuwa iko hivi. Yes, nadhani umeona, lakini kuna vitu mimi nataka niweke sawa, niongeze hapa. Kama ilivyokuwa kawaida, sawa. Nitakuja hapa, nitachukua hii plug ambayo nadhani nilizungumzia sana hii plug. Kama we mara ya kwanza unaiona hii video, basi unaweza kwenda pale ukaichunguza vizuri kwenye tutorial zangu ambazo zimepita. Unaichukua, nitaichukua, nitaweka kwenye hii video yangu hii hapa. Basi nikishaweka kwenye hii video, nitaenda kwenye effect control, nita click hapa mara moja. Hii duara yetu nita click. Naona ulivyoweka tu imebadilika rangi. Kwa hiyo nitatengeneza kitu kama ya hivi. So nitafanya hivi. Haya yote nafanya ili kuleta, nataka nifanye kama nguvu fulani hivi itakuwa inakuja hapa. Kama nguvu fulani hivi. To, nitafanya hivi kidogo. Alafu nitakuja hapa, nita change color. Naweza click hapa nika click kama color fulani vya jua jua kidogo. Alafu nita zoom, itakuwa hivi. So tunavyonyanyuka itakuwa hivi. Naweza nikafika huko nikaongeza ongeza baadhi ya vitu. Hii hapa, au naweza nikaweka au nyekundu kabisa. Nyekundu kabisa hii hapa. Then nikimaliza hivyo, inavyoanza kunyanyuka hapo, ikifika hapa ndo hizi nguvu zangu ndo nataka zionekane sasa. Kwa hiyo nitakuja kuitoa, nitaitoa hii, alafu nita click hapa mara moja, animate, nitasogeza mbele kidogo, alafu nitaikuza. Nitaweka hapa hivi hivi. Naweza nikaongeza ongeza vitu vyangu nikarekebisha, nikaweka hivi, sawa, ni hivi. Okay, ikawa hivi. Okay, itakuwa, kwa hiyo itakuwa kama hivi. Yes, kwa hiyo inavyoonekana sasa. Na haya mawe sasa nataka kidogo na yenyewe yawe kama yamebadilika fulani hivi. Sitafanyaje? Tenda tena kwenye hii plug yangu nitaichukua, nitaweka kwenye hii effect. So nikishaweka kwenye hii effect nitafanya kitu kimoja. Nikiweka naona kabisa imebadilika rangi. Nita click hapa, nitaenda hapa kubadilisha color, nitaweka nyekundu, nita click mara moja. Naona kabisa, unaona mawe yetu kabisa yamebadilika. Nadhani umeona. Sasa haya mawe sasa nataka, haya mawe nataka yaambukizwe na zile nguvu. Kwa hiyo itakavyoanza itaanza hivi. Hii nguvu inavyowaka na haya mawe sasa na yenyewe nataka yalete zile nguvu sasa zihamie kwenye mawe. Kwa hiyo nita click pia hapa animate hapa nita click, halafu nita yaambukiza haya mawe kama hivi. Kwa hiyo hapo itakuwa hivi. Itakuwa hivi, ngoja tuweke sawa, itakuwa hivi. Nadhani umeona inakuwa hivi. Itaenda. Sasa hii nguvu ya mawe nataka kitu kimoja, itakuwa inawaka na kufifia. Kwa hiyo nitafanya hivi, alafu itaenda tena itawaka, alafu then itafifia. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivyo, waka, alafu yatafifia. Kwa hiyo yatakuwa yanawaka na kufifia yani. Sijui umenielewa eh? Yatakuwa yanafanya hivi, alafu yanawaka. Ikifika kwenye kutupa hapa, na yenyewe sasa nataka niweke ile plug, na yenyewe plug ninaweka hapa, niweke plug hapa. Okay, sijachukua plug hapa, nachukua hii hapa, kishaweka kwenye hii plug, inaenda ku change color kama kawaida, naweka nyekundu. Kishaweka nyekundu imebadilika. Kwa hiyo inapofika hapa na yenyewe tuweke hapa, na yenyewe kidogo yatafifia kama hivi. Nita click hapa animate, nitasogeza mbele hapa, yatawaka. Kwa hiyo itakuwa hivi, yes. Kwa hiyo itakuwa hivi. Na hizi nguvu sasa za huyu ndugu yetu atakavyomaliza kutupa kama hivyo, nita click hapa, kusogeza hapa, nguvu yetu itajirudi kama hivi. Kwa hiyo yatakuwa yanafanya hivi mawe yetu pamoja na nguvu za ndugu yetu itakuwa inafanyika kama hivi. Na huyu sasa zile nguvu pia inabidi zikae hapa. Nitaenda kuchukua hii plug, akaka plug nitakuja kuweka kwenye hii wide. Nikiweka kwenye hii wide imebadilika. Nitakuja pia kwenye effect control, nita click hapa, nitatengeneza kitu kama kiduara kama nilivyotengeneza kule tu. Hiki hapa, kuanzia mwanzo mpaka miguuni huku, nitakuza kidogo kama hivi. Alafu nitakuja kuchange color kama hivi, itakuwa imekaa hivi. Kwa hiyo itaonekana hivi. Kwa hiyo tukiangalia video yetu nzima itakuwa, ngoja tu save, itakuwa hivi. Yes, naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kizuri sana. So ngoja nisogeze hii hapa ambayo inanguruma kidogo. Maana itakuwa yes. Sasa kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video naamini umepata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizi ni effect ambazo unaweza kufanya kutumia Premiere Pro kama Premiere Pro. Hautumii kitu chochote zaidi ya kupata hizi effect ambazo nimekuonyesha. Kwa wewe ambaye unatamani kupata soundtrack unaweza kunicheki. Hizi zote ambazo unaziona hapa ni soundtrack ambazo mzipo. So na wewe pia unaweza ukatumia, kama una basi unaweza kunitafuta nikakuuzia hizi plug. Zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Yapo mambo mengi sana humu ambayo unaweza ukaitumia kama smoke na vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukatumia hii plug. Pia kuna fire na nini na vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wewe vitakusaidia sana kufanya effect ambazo unazihitaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo wewe kama pia ni mtu ambaye unatamani kujua vitu vingi zaidi au kujifunza vitu vingi zaidi, basi unaweza kuinunua hii preset, hii plug ukatumia kwenye mambo yako. Sawa. Sasa hii video yetu tayari. Nachokifanya tunafanya kitu kimoja. Okay, tuweka hivi. Ngoja tufanye hivi. Okay, ngoja kuna kitu hapa.
Yes. Sasa tunajaribu kuangalia, ngoja tuizip hii video yetu, tunaizip, tunafanya kitu kimoja, tunazikusanya zote kama hivi. Tuta click hapa, tutaenda next, tutaandika hata full full, tuta click full, tuta click okay. Itakuwa hivi ni moja, nadhani umeiona, itakuwa ni moja kama hivi. Kwa hiyo sasa hapa sasa tunatengeneza layer kwa ajili ya kuweka color. Nita click hapa mara moja. Sasa mimi hapa cha kufanya nitachagua, nitaangalia color ambayo itaendana na haya mazingira. So kama ulikuwa hujui, humu kwenye Premiere Pro pia kuna zile color ambazo unaweza ukawa ukatumia, yani zipo tu ambazo unaweza kutumia zikaendana na mazingira yako, unaweza kuangalia ukazipata pia. Kwa hiyo acha tujaribu kuangalia huku. Preset hapa kuna karakara nyingi tu kwenye preset. So labda niseme nikikliki kidogo, bado haijakaa. Okay. Sasa niangalie color ije. Sasa hii color ngoja. Okay, ngoja tutoe hii color tuangalie nyingine. Ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Yaani kuna color tofauti tofauti sana humu. Kuna color ziko tofauti tofauti sana. Kliki. Okay, ngoja tutoe tuangalie nyingine. So kuna color nyingi sana, kwa hiyo ni lazima nisogeze hapa sehemu ambapo inawakawaka kidogo, ili hata ninapochagua color yangu iendane ikae sawa. So Canon, sababu hii nimeshitia Canon, ngoja niangalie color nzuri. Ngoja tukliki. Hapana, sijaipenda. Kliki hapo, hapana, sijaipenda. Click hapo, hizi ni Canon. Hii ipi? Hii hapana, nilikataa. Hapo tukiangalia hapo hizi color hapana, hizi Black Magic. So Canon 5D, click hii hapa. Kidogo hii hapa kama inaendana hivi. Yes, tunaiacha hii color yetu, tunaiacha hii, acha tuache hiyo hiyo basi. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umejifunza kitu kikubwa sana, na mimi nawapenda sana guys. Tuendelee kusubscribe, kucomment na kushare, utakuwa umetisha sana. Bwana, kwa wale ambao wanataka kuwasiliana na mimi basi namba hii hapa chini. Wasiliana na mimi kwa lengo maalum. Kama unataka kitu fulani, unahitaji kitu kutoka kwangu, basi unaweza kunipigia. Kama una swali lolote, basi unaweza kudondosha comment yako hapa chini, nitakujibu. Comment zote huaga mimi najibu. Kwa hiyo kama una jambo lolote la kuniuliza au unataka kitu fulani, unaweza kunipigia tukaongea, ukahitaji kitu fulani. Kama hata pia unataka kuja nije location kwako nikufanyie effect, so nachukua order pia nafanya effect kwenye movie zako. Labda nataka nije kwako nifanye niwe direct kwenye movie yako, ni direct kwenye movie yako saa ya kichawi, so unaweza kunicheck. Kwa hiyo by the way, nawapenda sana. Bye bye.